Soma hilo na naamini Mungu atatupa tu uvuvio wa kujibu haya tuliyoulizwa. Twende kama utakuwa fika.
Sawa, karibu tukipata hapa.
Huyo.
Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 15.
Ndio. Ndio.
Muwe tayari siku zote kumjibu kila mtu awaulizaye habari za tumaini lililo ndani yenu, lakini kwa upole na kwa hofu.
Ndio. Ndio. Jina la Bwana lipewe sifa. Basi hilo ndilo andiko linalotuongoza kujibu maswali ya wasikilizaji wetu kwamba tuwe tayari kumjibu mtu yoyote anayetuuliza kwa habari ya tumaini tulilonalo. Ndiyo. Sasa swali lilikuwa linasema, naomba nirudie hapa, nashukuru kama huyu ameniachia. Sema, ulisema Masihi kwa Yesu ilimaanisha ni Mungu. Mbona maandiko yanaonyesha kwamba Daudi na baadhi ya manabii nao ni Masihi? Wamaanisha Daudi na manabii ni Mungu? Na kama ikiwa hivyo, hauoni dini ya Biblia itakuwa na miungu mingi? Jina la Bwana lipewe sifa. Ni kweli nilisema neno Masihi linamaanisha Mungu, na hicho ndicho linachomaanisha. Ingawa neno Masihi ni mpakwa mafuta au aliyetiwa mafuta, lakini ule umasihi wenyewe sasa ndio uungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Na umasihi si tu yale mafuta anayokuwa amepakwa, la, umasihi ni yule Roho aliye Masihi au Kristo. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hiyo huyo Roho aliye Masihi ndiye Roho wa Bwana, na huyo ndiye aliyekuwa Mungu katika ule mwili. Yaani yule Roho wa Bwana ndiye aliyekuwa Mungu ndani ya Kristo. Kristo Yesu ni mwili, Kristo ni yule Roho. Sasa kuweka hili jambo sawa, inabidi tulijibu kwa maandiko. Tuchukue maandiko na hayo maandiko ndiyo yajibu hilo swali. Jina la Bwana Yesu Kristo lipewe sifa. Sasa hebu tuanzie waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 27. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 27 unaweza kutusaidia kutembea na hilo jambo.
Nanyi mafuta yale mliyoyapata kwake yanakaa ndani yenu,
Ndiyo. Sasa angalia, anasema yale mafuta tuliyoyapata kwake, hayo mafuta yanakaa ndani yetu.
wala
Nataka tu huo mstari.
okay.
Kwa hiyo hayo mafuta, hebu kunaweza kuna kitu hapo chini naweza nikawa nimekiacha.
Wala hamna haja ya mtu kuwafundisha.
Aha, hebu rudia tena huo mstari.
Nanyi mafuta yale mliyoyapata kwake yanakaa ndani yenu.
Ndiyo. Ndiyo. Yale mafuta tuliyoyapata kwa Bwana yanakaa ndani yetu. Yale mafuta yanayoongelewa hapo, msoma maandiko wa makini atajua ni Roho Mtakatifu, kwa sababu ni mafuta yanayokaa ndani yako. Kinachokaa ndani yako ni Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu ndiye Roho wa Bwana, na huyo Roho wa Bwana ndiye Bwana mwenyewe, kwa sababu maandiko yamesema Bwana ndiye Roho. Nadhani hiyo ni kwenye Wakorinto wa pili na sura ya kama ya 3 mstari kama 15 17.
17.
Okay, unaweza kutafuta hiyo haraka haraka na yenyewe tukajumlishia hapo. Kwa hiyo huyo Roho ni Bwana, Bwana ndiye Roho na Bwana ndiye Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Hebu isome sasa haraka.
Basi Bwana ndiye Roho,
Anasema basi Bwana ndiye Roho, lakini alipo Roho wa Bwana hapa ndipo penye uhuru.
walakini alipo Roho wa Bwana, hapo ndipo penye uhuru.
Sasa swali linakuja, kama huyu Bwana ndiye Roho na huyu Masihi, huyu Bwana ndiye Roho na huyu Bwana ndiye Masihi, vipi wale wakina Daudi, wakina Sauli na manabii wengine ambao maandiko yaliwatamka waziwazi kwamba na wao ni Masihi, vipi hao? Je, nao ni Mungu? Sasa mimi sitaki kujibu hilo, nataka Yesu mwenyewe ndiye alijibu. Tumsikie Yesu anasema nini. Hebu angalia Mathayo 27 mstari wa 43. Msikie Yesu Anasema nini kuhusu hao Masihi?
Mathayo 27.
Kumlazi Mathayo, au nimechanganya habari? Hebu angalia 27, 27:43.
Unasemaje? 27:43 anasema amemtegemea Mungu.
Sio hiyo nilikuwa nitafuta. Kuna andiko ambalo Yesu alisema ninyi ndinyi miungu. Walimuuliza kuhusu, ngoja nitafute hapa, ndaipata tu sasa hivi. Jina la Bwana lipewe sifa. Walimuuliza juu ya kazi njema, ni Yohana nadhani. Yohana 10 ya asante. Yohana 10 sura ya 34, hebu isome.
Unasema 10:34 anasema Yesu akawajibu, je, haikuandikwa katika Torati yenu ya kwamba mimi nimesema ninyi miungu?
Ndiyo. Hebu rudia anzia 30, anzia mstari wa juu yake kidogo.
Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali kwa kukufuru, kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe huu Mungu.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Yesu akawajibu, je, haikuandikwa katika Torati yenu ya kwamba mimi nimesema ninyi nimesema ndinyi miungu?
Yesu akawajibu, je, ndiyo, ndinyi miungu? Kwa hiyo Yesu anasema hao waliojiliwa na neno la Mungu, Mungu alisema wao ni miungu. Sasa walikuwaje miungu? Jina Bwana lipewe sifa. Walikuwa miungu kwa sababu sehemu ya Mungu ilikuwa ndani yao. Yaani Mungu alijimega kipande na hicho kipande kikawa ndani ya hao manabii. Kwa hiyo hao manabii wakawa masihi, yaani ule uungu uliokuwa ndani yao ndio uliokuwa unawafanya wao wawe masihi. Mungu abariki. Kwa hiyo huo umasihi ulikuwa unawapa hadhi ya uungu. Ndio maana hata Musa aliambiwa na Mungu kwamba wewe utakuwa kama Mungu kwa Farao na ndugu yako Haruni atakuwa nabii. Jina Bwana lipewe sifa. Kwa hiyo hiyo ilikuwa inawafanya wawe miungu, lakini wao hawakuwa na Mungu kwa 100%, ila walikuwa na uweza wa Mungu ndani yao. Uungu ulikuwemo ndani yao, na huo uungu ndio ulikuwa unafanya mambo. Jina Bwana lipewe sifa. Kwa mfano, kilichofunga mvua wakati wa Eliya ulikuwa ni ule uungu uliokuwemo ndani yake. Jina Bwana lipewe sifa. Kilichosababisha nzi wakaja, vyura wakaja wakati wa Musa ilikuwa ni uungu uliokuwa ndani ya Musa. Sasa wale manabii wote walikuwa wana sehemu sehemu za uungu, hawakuwa na uungu mkamilifu. Ila kwa Yesu Kristo maandiko yanasema Mungu alikuwa ndani ya Kristo. Nadhani Wakolosai ngapi pale? Alikuwa ndani ya Kristo kwa 100%. Yaani ule uungu wote, ule Ukristo wote, ule umasihi wote ulikuwa ndani ya Kristo kwa 100%. Jina la Bwana lipewe sifa. Sasa hiyo ndiyo inayomfanya Yesu awe Mungu kwa 100%, lakini wale wengine walikuwa na sehemu ya uungu ndani yao. Jina la Bwana lipewe sifa. Unaweza kaisoma hiyo haraka haraka kama umefikia.
Wakolosai 1:19.
Wakolosai 1, twende.
Kwa kuwa katika yeye ilimpendeza utimilifu wote ukae.
Katika Kristo ilipendeza utimilifu wote wa Mungu ukae kwa jinsi ya mwili.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hiyo huyu Mungu mkamilifu, hebu isome. Ndiyo.
2:9 anasema kwa sababu hiyo, Wakolosai sura ya 2 mstari wa 9 anasema hivi, maana katika yeye unakaa utimilifu wote wa Mungu
Maana katika Kristo unakaa utimilifu wote, yani Mungu mkamilifu, Mungu 100% alikuwa ndani ya Kristo kwa jinsi ya mwili.
kwa jinsi ya kimwili.
Lakini hao wengine walikuwa wana vipatipati vya Mungu, yani Mungu alikuwa na vipande vipande ndani yao. Kwa hiyo hivyo ndivyo vilikuwa vinawafanya wao wawe miungu.
Amen.
Lakini kwa Yesu Kristo ulikuwa ni uungu wote.
Amen.
Kwa maneno mengine, unabii wote kuanzia Adamu njoo kwa Abili, njoo kwa Seti, njoo na manabii wote mpaka Yohana Mbatizaji, huo unabii wote ulijikusanya wote ukarudi ndani ya Kristo.
Ndio maana Yohana mwenyewe anakiri kwamba atakapokuja Kristo yeye anabudi kushuka na Kristo kuinuliwa. Na ndio maana unamuona Yohana, Yesu alipoingia kazini, Yohana hakuwa na kazi tena, alipelekwa gerezani. Kwa nini? Ule upako wote, ule uungu wote uliokuwa ndani ya Yohana wote ulikuwa umeondoka, umeingia kwa Kristo. Kwa hiyo Kristo akawa Mungu kwa 100%. Jina la Bwana lipewe sifa. Sasa naomba niongezee nyingine kidogo kuonyesha ilivyokuwa Mungu, yaani wale nao walivyokuwa na sehemu ya uungu. Mnamkumbuka Daudi kwenye Zaburi ya 22 mstari wa kwanza. Daudi anasema maneno ambayo kama ungemwangalia Daudi akiyasema yale maneno ungesema Daudi ni mchanganyikiwaji, lakini nyuma ya hicho cha Daudi alichokuwa anasema ulikuwa ni unabii kumuhusu Yesu. Yaani ilikuwa ni roho wa Yesu ndani ya Daudi akiongea habari za Yesu huko mbele. Hebu isome.
Mungu wangu, Mungu wangu,
Huyo ni Daudi anasema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
mbona umeniacha?
Hilo andiko linatimia kwa Yesu msalabani. Ni nini kilikuwa kinaongea ndani ya Daudi? Ni ule umasihi uliokuwa ndani ya Daudi ndio ulikuwa unatoa huo unabii, ambao huo unabii unatimia siku Yesu ameangikwa msalabani. Hebu hapa hapo nadhani mstari wa 8.
Mstari wa 8. Usema umtegemee Bwana
Yaani Daudi anasema, watu wanasema umemtegemea Bwana,
na amponye
na akuponye basi
na amuokoe sasa, maana apendezwa naye.
na muokoe sasa, maana anapendezwa naye. Hayo ni maneno yanasema Daudi kwenye Zaburi ya 22 mstari wa 8, sivyo? Sasa hayo maneno Daudi anatoa unabii, yani ule umasihi ulio ndani ya Daudi unatoa unabii kumuhusu Kristo. Kristo naye alipokuwa msalabani, hayo maneno yakatamkwa kwake, yani watu wakasimama pembeni wakatamka yale maneno kumuhusu Yesu. Hiyo ni Mathayo 27:43. Twende kama umefika.
27:43. Sawa, nasema amemtegemea Mungu
Ndiyo. Yaani wanamdhihaki Yesu, anasema amemtegemea Mungu na amuokoe sasa.
na amuokoe sasa kama.
Maneno yale yale ambayo yalisemwa na Daudi kwenye Zaburi ya 22 mstari wa 8 yanatimia huku upande wa Yesu, kuonyesha nini?
Amen. Amen. Amen.
Umasihi uliokuwa ndani ya Daudi ulikuwa unatabiri hiki kwa Yesu Kristo. Na hapa kwa Yesu Kristo ule umasihi unadhihirika wazi ndani ya Kristo. Kwa hiyo Kristo alikuwa ni Masihi Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Hebu ongeza Yohana sura ya 10 mstari wa 34.
Yohana 10:34 anasema Yesu akawajibu, je, haikuandikwa katika Torati yenu ya kwamba mimi nimesema ndinyi miungu?
Ndiyo. Ndiyo. Yesu akawajibu akawaambia, haikuandikwa kwenye Torati yenu ya kwamba nimesema nyinyi ndinyi miungu? Ndio tumetoka kusoma sasa hivi hapo. Kwa hiyo mnaona walivyokuwa na kipande cha uungu ndani yao, wao walikuwa ni Mungu. Niwaulizeni nyinyi mnaoitwa Wakristo, mnajua sifa ya kuwa Mkristo? Unaposema mimi ni Mkristo, maana yake unasema mimi ni Masihi, mimi ni Mungu mdogo. Hiyo ndiyo maana ya Ukristo, na ndiyo maana sasa Wakristo wa kweli wamepewa hadhi ya kufanya kazi za Mungu. Yaani kazi zile ambazo Mungu alikuwa akifanya zinapaswa zifanywe na Wakristo wa kweli. Unasema ndivyo ilivyo? Naam, Yesu alisema ninayoyafanya mimi nyinyi nanyi mtayafanya, naam, na zaidi ya hayo. Kwa nini? Kwa sababu wana umasihi ndani yao, wana yale mafuta ndani yao. Ndio tumetoka kuisoma hapo kwenye waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 22, sura ya pili mstari wa 27, inasema huo umasihi huo, hayo mafuta yanakaa ndani yenu. Jina la Bwana lipewe sifa. Basi nadhani hilo nitakuwa nimelijibu kwa namna hiyo na limeeleweka kwa namna hiyo. Jina la Bwana lipewe sifa. Sasa nikuombe twende pamoja kwenye swali la pili ambalo linasema, Okay, niangalie hapa, Lui aliniachia hapa. Waraka wa kwanza wa Yohana. Okay, swali la pili nasema, katika somo ulilolipa jina la taarifa ya habari, ndiyo ulisema Mwanzo 18 Ibrahimu alitembelewa na Jehova. Mbona tumefundishwa kuwa yule alikuwa ni malaika wa Bwana? Je, huyo malaika wa Bwana aliyemtembelea Ibrahimu ana tofauti gani na Melkizedeki? Sasa hapo kuna maswali mawili ndani ya swali moja. Swali la kwanza nilisema mimi kwamba aliyemtembelea Ibrahimu alikuwa ni Jehova, na hiyo ni hakika. Na anasema mbona tumefundishwa kuwa yule alikuwa ni malaika wa Bwana? Sawa. Sasa swali liko hapo, mbona tumefundishwa kuwa yule alikuwa ni malaika wa Bwana? Hilo ni swali A. Swali B, je, huyo aliyemtembelea Ibrahimu ana tofauti gani na Melkizedeki? Sawa. Sasa ukweli ni kwamba walipokuambia yule aliyemtembelea Ibrahimu ni malaika wa Bwana, walikuambia jambo sahihi, ila wakawa wamekupa nusu ya picha, hawakukupa picha kamili. Picha kamili ni kwamba malaika wa Bwana ni Bwana mwenyewe. Sasa nitathibitisha hilo kwa maandiko kwamba yule malaika wa Bwana ndiye Jehova mwenyewe. Kutoka sura ya 3 mstari wa 1 mpaka wa 6.
Toka 3:1 hadi 6.
Ndiyo.
Basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkwewe,
Asema huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midiani.
kuhani wa Midian. Akaliongoza kundi nyuma ya jangwa,
Musa akaliongoza kundi lake nyuma ya jangwa,
akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu.
akafika mpaka mlima wa Mungu unaitwa Horebu.
Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti, akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea.
Ndiyo. Ndiyo. Akatazama na kumbe. Ndiyo.
Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei.
Ndiyo.
Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame.
Sasa sikiliza. Maandiko yanaanza kusema malaika wa Bwana akamtokea. Hebu rudia isome waisikie, wewe ndio walipitiliza.
Okay. Mstari wa pili. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti
Jina la Bwana lipewe sifa. Hebu zingatia swali nauliza. Tumefundishwa kumbe kwamba yule aliyemtokea Ibrahimu ni malaika wa Bwana.
wa Bwana.
Sasa hapo maandiko yanasema huyo malaika wa Bwana, huyo malaika wa Bwana ambaye mimi nimwambia ni sahihi, kuambiwa alikuwa ni malaika wa Bwana ni jambo sahihi. Sasa huyo malaika wa Bwana ndiye aliyemtokea Musa kwenye ule mwali wa moto kwenye kijiti. Endelea.
Okay. Katikati ya mwali wa moto malaika wa Bwana akamtokea katikati katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti, akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea.
Usome tena, usome tena. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto, ndiyo. Akatazama, ndiyo. Kile kijiti kilikuwa kinawaka moto, ndiyo.
Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei.
Musa akasema nitageuka sasa. Ndiyo.
Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame.
Aha. Kile kilichoitwa malaika wa Bwana sasa kinaitwa Bwana.
Amen. Amen.
Sasa Bwana iliyoandikwa hapo ni kwa herufi kubwa. Kwa maneno mengine, kile kilichoitwa malaika wa Bwana sasa hapa maandiko yanakiita Jehova.
Ndiyo. Amen. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamuita kutoka katikati ya kile kijiti.
Ndiyo. Alipogeuka yule aliyekuwa anaitwa Bwana, Mungu abariki. Sasa amepata sifa nyingine, ni Mungu. Sijui mnanipata, mnaelewa maandiko vizuri yanachomaanisha?
Amen.
Kwa hiyo yule malaika wa Bwana ndiye Bwana na yule Bwana ndiye Mungu.
Maandiko akasema, sikiliza e Israeli, Bwana Mungu wako ndiye mmoja. Kwa hiyo Bwana ndiye Mungu, huyo Bwana ndiye malaika wa Bwana. Kwa hiyo ndio maana nikasema walipokuambia ni malaika wa Bwana hawakukudanganya, walikuambia jambo sahihi, ila wakakupa nusu ya picha, hawakukupa picha kamili kwamba huyo malaika wa Bwana ndiye Bwana mwenyewe na huyo Bwana ndiye Jehova, kwa sababu Ibrahimu alimsujudia. Ibrahimu asingeweza kusujudia malaika, na hakuna malaika anaweza kukubali kusujudiwa. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hiyo basi twende sehemu B yake. Sehemu B yake inasema huyo sasa, huyo malaika wa Bwana, huyo Jehova, yeye na Melkizedeki tofauti yao ni nini? Jina la Bwana lipewe sifa. Jibu ni hili, huyo huyo ndiye Melkizedeki. Yaani hakuna tofauti kati ya huyo Bwana na Melkizedeki. Hakuna tofauti kati ya Jehova na Melkizedeki, ila tu kama ipo tofauti ni ofisi, kwamba leo Bwana katenda kama Melkizedeki, leo Bwana katenda kama Mwokozi, leo Bwana katenda kama malaika wa Bwana, leo Bwana katenda kama mponyaji. Hizo tu ndizo zinazoleta tofauti, lakini ni yule yule. Yaani maana yake ni nini? Ni sawa tu na mimi nikiwa hapa ni mhubiri, nikienda nyumbani mimi ni baba wa watoto, nikizunguka chumbani mimi ni mume wa mke wangu, nikitoka hapa nikienda kibaruani mimi ni kibarua, lakini ni yule yule. Kinachotofautisha hapo ni ofisi. Jina la Bwana lipewe sifa. Sasa tuendelee na swali linalofuata. Jina la Bwana lipewe sifa. Nadhani hilo litakuwa limeeleweka vizuri au linahitaji okay, ngoja niongezee nyama. Mungu abariki, kuonyesha kwamba malaika wa Bwana ndiye Bwana mwenyewe. Twende Waamuzi sura ya 6. Tuanzie mstari wa 11 ndio nayo mpaka wa 14.
Malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni
Anaongelea malaika wa Bwana.
uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri na mwanawe Gideoni.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidiani.
Ndiyo. Ndiyo.
Malaika wa Bwana akamtokea
Malaika wa Bwana akamtokea.
akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa.
Ehe. Malaika wa Bwana akamwambia Gideoni, Bwana yu pamoja na wewe, e shujaa. Yaani huyo malaika wa Bwana anamwambia Gideoni sasa kwamba Gideoni, hapo ulipo Bwana yuko pamoja na wewe. Na Gideoni hakujua anaongea na nini. Ehe.
Amen. Gideoni akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata?
Ndiyo. Bwana wangu. Ehe. Mhm.
Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri?
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Midian.
Ndiyo. Ndiyo. 14 umemaliza?
Ndiyo.
Hebu Lukia 20. Sasa hapo nataka tupunguze maneno. Gideoni aliendelea kuongea na huyo malaika. Malaika akamwambia Gideoni, we nenda tu, usiogope kwa hao Wamidiani, mimi nitakuongoza, utapigana na hao watu kama mtu mmoja na utawashinda. Hiyo tena usome tu hapo tunapoendelea kwenye hicho kisa cha hapo kuanzia 14, 11 ndio nayo tu chini mpaka inapoishia sura ya 6.
Amen.
Gideoni akagoma akasema mimi siwezi kwenda. Mungu abariki. Ndipo akamwambia ili niende napasa unipe ishara nijue kwamba nitaenda kufanikiwa. Akamwambia okay, haina shida. Gideoni akamwambia subiri hapo nakuja. Gideoni akaenda akaandaa mbuzi. Hebu anza mstari wa 20 nadhani.
Naye malaika wa Mungu akamwambia, itwae nyama na mikate.
Yaani Gideoni alienda huko akaandaa mbuzi, akaandaa mikate, akaleta. Kwa nini alivileta vile vitu? Gideoni alikuwa anafahamu tabia za Mungu. Kwa hiyo alikuwa anampa jaribio ili awe na uhakika huyu ndiye Bwana anayefahamu habari zake au ni mwinginewe.
Amen.
Kwa hiyo akaja na nyama na mikate. Ehe.
Naye okay.
Malaika akamwambia nini? 20.
Nasema naye malaika wa Mungu akamwambia, itwae nyama na mikate isiyotiwa chachu, Uiweke juu ya mwamba huu.
Malaika wa Mungu akamwambia, itwae nyama na mikate. Ndiyo. Hebu iweke juu ya ule mwamba,
ukaumwage huu mchuzi.
Ndiyo.
Akafanya hivyo.
Gideoni akafanya hivyo.
Ndipo malaika wa Bwana akanyosha ncha ya fimbo ile iliyokuwa
Msikilizaji wangu, nadhani nifuatilie vizuri, utaona kinachoongelea hapo ni malaika wa Bwana, malaika wa Bwana, malaika wa Bwana, malaika wa Bwana. Sawa sawa. Kwa hiyo sikiliza maneno ya Gideoni.
Mstari wa 22. Gideoni akaona ya kuwa ni malaika wa Bwana.
ndiyo
Gideoni akasema, ole wangu, ee Bwana Mungu, kwa kuwa nimemuona Bwana uso kwa uso.
Gideoni akasema, ole wangu, ee Bwana Mungu, Gideoni ndiye akagundua akasema, kumbe muda wote huu nilikuwa naongea na Jehova. Akasema ole wangu kwa kuwa nimemuona Bwana uso kwa uso. Kwani alisema ole wangu? Kwa sababu kwa kuna andiko nalo Gideoni ilikuwa nasema hakuna mtu aliyewahi kumuona Mungu na akaishi. Kwa hiyo Gideoni alikuwa anajua sasa mauti yamenipata.
Amen.
Ndipo ikamgharimu tena Bwana kurudi kumwambia Gideoni ili kumuondoa kwenye wasiwasi. Akasemaje?
Bwana akamwambia,
Bwana akamwambia, angalia maandiko, Bwana kwa herufi kubwa, Jehova akamwambia Gideoni,
amani iwe pamoja nawe, usiogope, hutakufa.
amani iwe pamoja na wewe, usiogope, Hautakufa. Endelea.
Amen. Ndipo Gideoni akamjengea Bwana madhabahu hapo.
Gideoni akajenga madhabahu ya Bwana hapo walipokutana,
akaita jina lake Yehova Shalom.
Akaita Jehova Shalom. Sasa mnajua Jehova Shalom maana yake ni Mungu aliye Mungu wa amani, au Mungu ni amani yangu. Kwa hiyo aliongea na Jehova Shalom.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo mmeona yule malaika wa Bwana kwamba ndiye Bwana mwenyewe. Mmeona kwamba yule malaika wa Bwana ndiye Jehova, kwa sababu hapa Gideoni pia amemuita Jehova Shalom. Nadhani hilo sasa tumeitatua, na kama itatokea swali jingine tutaruhusu simu. Jina la Bwana lipewe sifa. Hebu twende kwenye swali linalofuata. Mbona hayaishi? Mungu abariki.
Yako sita.
Naona muda unanikimbia. Jina la Bwana lipewe sifa. Ngoja nipambane nayo. Swali jingine linasema, aha, hili naomba niliruke, nitalirudia huko mbele, niende swali la 4. Sawa sawa, nitakuwa sijavunja protocol, sio?
Sawa, tuko sawa.
Nataka tu ni yakae tu vizuri. Swali la 4 nasema, wanawake ndio waliotoa taarifa kuwa Yesu amefufuka. Kwako wewe unayepinga wanawake kuhubiri, je, huko sio kuhubiri? Sasa kwanza nijitoe njiani. Sio mimi ninayepinga kuhubiri, ni maandiko ndiyo yanayopinga wanawake kuhubiri. Sasa tusome maandiko inasemaje.
Ndio.
Timotheo ya kwanza sura ya 2 mstari wa 8 mpaka wa 12.
Basi nataka wanaume wasalishe kila mahali.
Anasema huyo ni Bwana, hilo ni neno la Mungu linasema. Anataka wanawake wasalishe, wasalishe kila
wanaume mahali.
Sasa sio mimi nimesema hayo, mimi nimesoma ilivyoandikwa. Kwa hiyo kama wewe ni Mkristo unapaswa kuheshimu maandiko.
Amen. Huku wakiinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano.
Ndiyo, baada ya wanaume kusalisha inakuwaje tena?
Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi. Si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na haruru wala kwa nguo za thamani, bali kwa matendo mema kama iwapasavyo wanawake wanaokiri uchaji wa Mungu. Mwanamke na ajifunze,
sio afundishe.
Hajifunze katika utulivu.
Wewe umekosea. Mwanamke afundishe katika utulivu.
Mwanamke na ajifunze katika utulivu.
Hivyo ndivyo Biblia inavyosema. Tuendelee.
Akitii kwa kila namna.
Ndiyo.
Simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha.
Sasa wewe unanisikiliza, maandiko yanaposema simpi ruhusa mwanamke ya kufundisha, huwa inamaanisha nini kwako? Huwa inamaanisha nampa ruhusa mwanamke ya kufundisha au inamaanisha marufuku mwanamke kufundisha?
Hicho ndicho maandiko yanachosema. Yanasema ni marufuku mwanamke kufundisha. Malizia huo mstari.
Simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha, wala kumtawala mwanamume, bali awe katika utulivu.
Ndiyo, Sasa hayo ni maandiko, huyo sio Patrick. Kama kuna kosa Patrick amefanya ni kusoma maandiko. Kwa hiyo mimi sijawahi kumzuia mwanamke kuhubiri, ila mimi huwa nasema hivi, Mungu anazuia wanawake kuhubiri, na mwanamke yeyote anayehubiri anampinga Mungu, na mtu yeyote anayeongozwa na mwanamke muhubiri na yeye anampinga Mungu. Kwa maneno mengine, au wanaohubiri ni wapinga Kristo, na wanaowaunga mkono nao ni wapinga Kristo, kwa sababu imeandikwa, ukiunga mkono udhalimu na wewe unahesabiwa na madhalimu. Jina Bwana lipewe sifa. Kwa hiyo huyo sio Patrick anayezuia wanawake kuhubiri.
Amen.
Na wengine wanasema huyo ni Paulo ndiye anayezuia wanawake kuhubiri. Mungu hajawahi kuzuia wanawake kuhubiri. Sio Paulo, ni Mungu.
Amen.
Vinginevyo uchane Biblia utengeneze ya kwako. Lakini nani aliyesema usiibe? Tuulizane. Si ni Musa? Sasa kama Musa alisema usiibe, leo mnasema Mungu amesema usiibe. Kwa nini msiseme hayo ni maneno ya Musa tuibe tu? Nani aliyesema usizini? Si ni Musa? Kwa nini usiseme sasa tusizini tu, hayo ni maneno ya Musa? Kama unatambua Musa alikuwa ni nabii, tambua pia Paulo naye alikuwa ni nabii. Na kama unatambua neno la Mungu wajia manabii, basi tambua hili neno la Mungu lilikuja kwa Paulo. Hebu tusome tena 14 wa Korinto.
Ndio.
30 na ngapi? 34, anzia hapo.
Okay. Wanawake na wanyamaze katika kanisa,
Wanawake na wanyamaze katika kanisa.
maana hawana ruhusa kunena,
Sasa hayo ni maneno yangu mimi au ni Biblia?
bali watii kama vile ninavyo Torati nayo.
Anasema watii kama Torati ilivyo. Yaani Torati ilizuia wanawake kuhubiri na Injili nayo inazuia wanawake kuhubiri. Endelea.
Nao wakitaka kujifunza neno lolote,
Kama hao wanawake wanapenda kujifunza jambo lolote,
na waulize waume zao wenyewe nyumbani mwao,
huo ndio mwongozo. Mkaulize maswali nyumbani kwenu kwa ume zenu.
maana ni aibu mwanamke kunena katika kanisa.
Ndiyo.
Au je, neno la Mungu lilitoka kwenu?
Ndiyo. Sasa unajua huo ni mtego mbaya Paulo kawapeni, alafu nyinyi hamjui. Maana yake anauliza nyinyi ndio Mungu huwa anasema na nyinyi au huwa anasema na manabii? Nyinyi mnaoweka wanawake kuhubiri, nyinyi mnaohubiriwa na wanawake, Paulo anawaulizeni, neno la Mungu huwa linakuja kwenu au linaenda kwa manabii? Jibu ni rahisi tu, neno la Mungu huwa linaenda kwa manabii, alafu manabii ndio wanatuletea sisi. Alafu Paulo akajiondoa njiani, akasema okay, tufanye, nimewajilieni nyinyi. Soma twende.
Je, neno la Mungu lilitoka kwenu au kuwafikia ninyi peke yenu?
Unasema okay, kama limefika kwenu nyinyi mnaowaruhusu wanawake kuhubiri, limefika kwenu peke yenu? Alikufika kwa Musa, alikufika kwa Elia, alikufika kwa Isaya, limewafikia ninyi peke yenu?
Amen.
Endelea, endelea.
Amen. Mtu akijiona kuwa ni nabii,
Sasa anawafunga, anasema mtu nyinyi mitume na manabii, nyinyi mnaojiita mitume na manabii, nyinyi hapo mnaruhusu wake zenu wahubiri, mnaruhusu mabinti zenu wahubiri, na hamna adabu, mnaruhusu mpaka na michepuko yenu ihubiri. Sasa sikiliza anachowaambia nabii wa kweli.
mtu akijiona kuwa ni nabii au mtu wa rohoni,
Mtu akijiona ni nabii au mtu wa rohoni,
na yatambue hayo nayowaandikia ya kwamba ni maagizo ya Bwana.
Paulo anasema sio maneno yake, ni maagizo ya Jehova.
Lakini mtu akiwa mjinga, na awe mjinga.
Huenda wakuelewa vizuri. Rudia tena kusoma mstari, lakini
Lakini mtu akiwa mjinga,
rudi juu.
Mtu akijiona kuwa ni nabii
Mtu akijiona kwamba yeye ni nabii au mtu wa rohoni,
au mtu wa rohoni, na yatambue hayo nayowaandikia
awe na ufahamu wa kutosha kujua kwamba hayo yaliyoandikwa na Paulo
ya kwamba ni maagizo ya Bwana.
Sio maneno ya Paulo, ni maagizo ya Mungu. Kwa hiyo mtu yeyote asikwambie ni maagizo ya Paulo, ni maneno ya Paulo. Paulo amekataa, sio ya kwake. Sasa tukubaliane, nani mkweli, anayesema ni maneno ya Paulo au Paulo mwenyewe anayekataa anasema sio ya kwake? Paulo anasema sio ya kwake, ni ya Mungu.
Mwenyewe.
Endelea.
Amen. Lakini mtu akiwa mjinga
Ukiamua kuchagua upande wa ujinga, maandiko yamekuruhusu uchague upande wa ujinga, lakini usisahau jambo hili, hakunaga mbingu kwa ajili ya wajinga, kwa sababu Mungu ni hekima na wanaoenda upande wake ni wenye hekima.
na awe mjinga. Amen.
Sasa swali linaendelea, aliishia hapo. Nasema mimi nilikuwa najitoa tu njiani kwamba sio mimi, ni maandiko. Jina la Bwana lipewe sifa. Sasa swali linasema, je, huko sio kuhubiri? Anasema wanawake ndio waliotoa taarifa kuwa Yesu amefufuka. Wewe unayepinga wanawake kuhubiri, je, huko sio kuhubiri? Nataka niwaambie sio kuhubiri, kwa sababu wale wanawake kwanza hata hawakuwa na madhabahu wala hata hawakusoma maandiko. Walichoenda kuambia, walisema tumemuona malaika, malaika ametupa ujumbe huu, tuwaambieni nyinyi kina Petro na wengine, mwende Galilaya mkakutana naye Galilaya. Sasa hiyo sio kuhubiri, msijaribu kupotosha mambo, lakini ngoja tuendelee mbele. Swali linaendelea, nasema la tano sasa, inasema wakati Yesu anatoa agizo la kuhubiri Injili kwa wanafunzi wake, wanawake nao walikuwepo. Unawezaje kuwabagua wanawake na agizo hilo libaki kwa jinsia ya kiume tu, na wote wanawake na wa jinsia ya kiume tu, na si wote wanawake na wanaume? Sio mimi nayobagua, maandiko yanaweka hili jambo wazi. Waliyepewa ruhusa ya kuhubiri wanawake hawakuwagepo. Yaani wanawake waliambia hivyo, waambieni wale wanafunzi tukutana nao Galilaya, si nyinyi wanawake pamoja na wanafunzi tukutane Galilaya. Mwache kuyapotosha maandiko, Yache maandiko yaseme yanachosema na uyaamini yanavyosema.
Ya kweli. Ya.
Haisemi nyinyi wanawake na wanafunzi tukutane Galilaya, na kuthibitisha kwamba wanawake walielewa ule ujumbe vizuri, Galilaya hawakwendaga. Sasa tutasoma maandiko. Jina Bwana ipewe sifa. Mathayo 28:16.
Tasoma. Basi wale wanafunzi 11.
Jina la Bwana ipewe sifa. Wale wanafunzi 10 sasa tunawajua walikuwa 12, mmoja akajinyonga, anaitwa Yuda, sivyo? Sasa kwenye hawa 12 naomba mtafutie jina la mwanamke, mniambie alikuwepo mwanamke mle kwenye wale 12. Ukimwondoa Yuda, mtafutie jina la mwanamke kama alikuwepo. Jina Bwana ipewe sifa. Wote mkiniletea mimi wanawake, mimi nitawaletea ni wanaume. Mimi najua yalipo yako Mathayo 10. Majina yote ni wanaume. Jina Bwana ipewe sifa. Na hao walikuwa 12, mmoja akajinyonga wakabaki 11. Sasa hao 11 ndio Yesu alisema wakutane nao, akutane nao Galilaya. Soma sasa.
Basi anasema na wale wanafunzi 11
Na wale wanafunzi 11
wakaenda Galilaya mpaka mlima ule aliyowaagiza Yesu.
ndio wakaenda kwenye ule mlima wa Galilaya ambao Yesu aliwaagiza.
Nao walipomuona walimsujudia.
Walipomuona huko Yesu walimsujudia. Hili tu linatuonyesha kwamba Yesu alikuwa ni Mungu, kwa sababu Yesu hakupinga kusujudiwa na wanafunzi walimsujudia, na aliyeandikiwa kusujudiwa ni Mungu peke yake.
Amen. Amen.
Jina Bwana ipewe sifa. Kwa hiyo wanafunzi wakamsujudia.
Amen.
He, walipomsujudia?
Lakini baadhi yao waliona shaka.
Ndio.
Yesu akaja kwao akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Ndio. Nini? Ehe.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Basi. Ndio. Mnaona waliopewa mamlaka ya kwenda kuhubiri ni wale 11. Hapo hata Mariamu mama yake na Yesu hakupewa nafasi. Sasa niwaulizeni nyinyi mnaowapa wake zenu kuhubiri, hivi mnataka kutuambia, yani mnaweza mkanishawishi yani kwa maneno au kwa maandiko kwamba nyinyi wake zenu wana ufunuo mkubwa kumuhusu Yesu kuliko Mariamu mama yake Yesu aliyemzaa Yesu? Yaani hao wake zenu, mabinti zenu na hata michepuko yenu, mnataka kuniambia inamjua Yesu vizuri kuliko Mariamu? Sasa mimi naambieni, Mariamu anamfahamu Yesu vizuri kuliko hao wote, lakini hakuwahi kuhubiri. Nasema Patrick, Mariamu anamfahamu Yesu vizuri? Ndiyo. Mariamu amembeba Yesu tumboni miezi 9. Kwa hiyo anamjua, anaweza akakusimulia hata alivyokuwa anapiga mateke mle tumboni anacheza, anaweza akakusimulia Mariamu. Baada ya kumzaa amembeba Yesu mgongoni na mapajani kwake na kifuani kwake miaka 3. Kwa hiyo anamfahamu vizuri kabla hata hajaanza kuongea. Amemlea Yesu mpaka Yesu anakuwa mtu mzima, na ametembea na Yesu kijiji kwa kijiji, mtaa kwa mtaa. Ameshuhudia mengi kumuhusu Yesu mpaka Yesu anakufa. Mariamu ndiye alikuwa mtu wa mwisho pale msalabani. Yaani Yesu amewekwa msalabani, Mariamu alikaa msalabani mpaka Yesu anakata roho, Mariamu anamuona. Wanamshusha, Mariamu anamuona. Wanaenda kumweka kaburini, Mariamu anamuona. Alafu alfajiri ya siku ya tatu Mariamu alikuwa wa kwanza kufika kaburini. Kwa hiyo anamfahamu Yesu vizuri. Nyinyi vielele, nyinyi wanawake mnaohubiri, mnamzidi Mariamu. Sasa huyu anayemfahamu Yesu namna hiyo hata hakuwahi kusimama dakika 5 kuwahubiria watu. Nyinyi mmetolea wapi hicho kielele cha kwenda kuhubiri? Niwaambie mliko kitolea kuzimu, na mnawapagalisha watu mapepo.
Ya kweli.
Kwa hiyo hakuna agizo la mwanamke kuhubiri, halipo. Kama alipo, mniletee maandiko kwamba hii hapa imeandikwa. Msijaribu kupindisha pindisha maandiko, nileteni andiko limenyooka moja kwa moja kama lilivyonyooka nililoleta mimi. Limesema wanawake hawaruhusiwi kuhubiri, hawaruhusiwi kufundisha, limesema hawaruhusiwi hata kuongea. Kama wana maswali wakauliza waume zao nyumbani. Na nyinyi leteni lililonyooka kwamba wanaweza wakahubiri, wanaweza wakafundisha, leteni. Na Paulo amesema hata Torati haijawahi. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hiyo nadhani hilo tumemalizana nalo. Jina la Bwana lipewe sifa. Sasa kuna swali nililuka pale, ngoja nitafute.
Watatu.
La tatu. Aha, inasema ilionekana huyu jamaa, ilionekana Yesu alikuwa anataka kuendelea mbele mpaka walipomsihi sana, ndipo akakubali kuingia ndani. Je, hiyo ina funzo gani? Jina la Bwana lipewe sifa. Hiyo inatufundisha kwamba muda hapa bado uko vizuri. Inatufundisha kwamba Mungu anataka kukaribishwa. Yaani baada ya kuwa ameongea na wewe na ukaelewa hilo neno lake, na hiyo ni kweli, kinachofuata Mungu huwa anataka umkaribishe, ujitoe kwake. Aliongea na wanafunzi mwendo wote kwa muda wa masaa 6, na hata hawakujua ni Mungu, walijua tu ni mpita njia. Yeye alikuwa anajua ni wanafunzi wake, ila wao walikuwa hawajui kwamba yeye ndio Bwana kwao. Na walipofika njia panda, Yesu akawa kama vile anaendelea, na Yesu alikuwa anajua hapo ndio kwao, wamefika kwao, na yeye ikawa kama vile anaendelea. Kwa hiyo iliwagharimu wao kumbembeleza, kumkaribisha, kumuingiza ndani. Ndipo walipomkaribisha akawapa ufunuo mkubwa zaidi. Maandiko yanasema huku kote alikuwa anawafunulia maandiko. Jina Bwana apewe sifa. Lakini walipomkaribisha ndani, ule ufunuo, yale maandiko aliyokuwa anawafunulia, sasa aliwapa ufunuo mkubwa zaidi. Yale maandiko yakatoka kwenye kuwa habari yakawa kitu halisi, wakamgundua kwamba huyu ndiye yeye.
Jina Bwana lipewe sifa. Sasa na wewe uende umesikia tu maandiko, umesikia ukasema hiyo ni kweli, hiyo ndio yenyewe, hiyo ni sahihi. Hebu ikaribishe moyoni mwako, jitoe kwa hiyo, alafu hiyo itajifunua zaidi na kuwa uhai kwako. Nje ya hapo itabaki hadithi. Jina la Bwana lipewe sifa. Nadhani mwenye swali lake hapo atakuwa amenielewa, na mwingine uliyeshiriki hilo swali pia na wewe utakuwa umenielewa. Mungu anapenda kupendwa. Jina la Bwana lipewe sifa. Naomba niweke vizuri. Mungu wetu huwa anapenda kupendwa. Ndio maana alisema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa nguvu zako zote. Mungu anapenda kupendwa. Kwa hiyo hao walipompenda ndipo alipojifunua zaidi kwao, ndipo alipojidhihirisha zaidi kwao. Okay, swali la mwisho na la sita ndio hiyo. Mungu abariki. Inasema huyu anasema swala la Bwana kuwa ni mwenye nafsi moja lipo wazi, Biblia nzima inasema hivyo. Nilipokusikia nilifuatilia na kuelewa. Sasa ni kwa nini inakuwa ngumu kwa wengi kuelewa? Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hiyo nataka mimi nimwambie kwa nini hao wengine hawaelewi.
Yeye kashaelewa.
Yeye keshaelewa.
Ila kwa niaba ya wengine.
Sasa mimi nimwambie kwa nini wale hawaelewi. Hili ni jambo gumu, lakini yote kwa Mungu yanawezekana. Nitatoa tu maoni yangu ya kimaandiko. Mungu abariki. Na sababu mbili kwa nini wengine wanaelewa na wengine hawaelewi. Sababu ya kwanza ni shetani hapendi watu wamuelewe Mungu. Kwa hiyo anaweka uzito kwenye ufahamu wa watu. Sababu ya pili ni Mungu mwenyewe hapendi watu wote wote wamuelewe. Jina Bwana lipewe sifa. Kama wewe umemuelewa, shukuru Mungu kwamba Mungu amekupa neema ya kumuelewa. Lakini sio wote wote Mungu anapenda wamjue. Nitathibitisha hilo kwa maandiko kwamba sio wote Mungu anapenda wamjue, la. Mnajua Mungu ndiye aliyeumba jehanamu. Kwa hiyo ili jehanamu ipate wateja, lazima watu wengi wamkose Mungu, ndio jehanamu ipate watu. Lakini Mungu ndiye aliyeumba mbingu. Kwa hiyo ili mbingu pia nazo zipate wateja, lazima wawepo watu wa kumfahamu Mungu. Sasa na yeye akaweka mtego, akasema njia ni nyembamba iendayo uzimani, na njia ni pana iendayo upotevuni.
Uzima.
Kwa hiyo wanaenda upotevuni ni wengi, wanaenda uzimani ni wachache. Jina Bwana lipewe sifa. Sasa huo mtego wenyewe umekaa kwenye Isaya 45:15, ndio tuisome. Huo wa Mungu sasa.
Amen. Hakika wewe u Mungu ujifichaye nafsi yako.
Sijui kama umelielewa hilo andiko, wasikilizaji wangu. Hebu liseme tena wasikilize.
Hakika wewe u Mungu
Hakika, kwa hakika, Isaya anasema kwa hakika wewe ni Mungu
ujifichaye nafsi yako.
mwenye tabia ya kuficha nafsi yako. Yaani Mungu ana tabia ya kujificha.
Nafsi yake.
Kwa hiyo lazima iwe ngumu, mpendwa. Mungu akijificha, wewe kumfichua ni ngumu, huwezi. Yaani hauwezi, yaani jambo lisilowezekana kabisa. Sasa huyu Mungu ana tabia ya kujificha. Jina Bwana lipewe sifa. Sasa kwa kuwa ana tabia ya kujificha, Mungu huyo huyo huwa anajifunua kwa wale apendao. Naomba nirudie kisa hichi ambacho huwa nakipenda sana kukihubiri hapa. Wakati mmoja Yesu alikuwa na wanafunzi wake, wamehubiri, wamezunguka, alafu wanafunzi wake wanaona kundi haliongezeki. Wanaona kila siku wako wale wale, tena wakati mwingine wanapungua. Wakaenda sehemu fulani, wakafika kwenye kona mara fulani wamejitenga, wakamuuliza swali Yesu. Yaani wakagundua tatizo ni nini.
Anajificha.
Yaani wanafunzi waligundua tatizo, wakajua hili tatizo ndio linafanya sisi tusiongezeke, kila siku kundi liwe dogo.
Tusiongezeke.
Kwa hiyo wakataka Yesu atoe maelezo kwa nini tatizo linakuwa ni la kudumu. Mungu abariki. Tatizo lenyewe liko hapo.
Soma watoto.
Mathayo 13 mstari wa 10. Wakaja wanafunzi wakamwambia,
Wakaja wanafunzi wakamuoji.
kwa nini wasema nao kwa mifano?
Kwa hiyo wakagundua tatizo la kundi kutokuongezeka ni huyu huyu Yesu mwenyewe. Sisi tunapambana, tunahangaika, watu hawaongezeki. Kwa hiyo tatizo ni huyu Yesu. Huyu Yesu anaongea nao kwa mafumbo, aongei nao waziwazi kama anavyoongea na sisi. Angekuwa anaongea waziwazi kama anavyoongea na sisi, wangemuelewa na wangekuwa hapa wengi tu. Kwa hiyo akamwambia Bwana, kwa nini sasa wewe Yesu, kwa nini hii tabia hii ya kuongea na watu kwa mafumbo inaendelea? Wewe hutaki tuongezeke?
Akajibu akawaambia, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni.
Yesu akajibu akawaambia, Ninyi mna majaliwa ya kuzijua siri za ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo kumfahamu Mungu
Majaliwa.
kwanza, siri yenyewe ya ufalme wa mbinguni naifahamu. Siri yenyewe ya ufalme wa mbinguni ni Yesu mwenyewe. Jina Bwana ipe sifa. Ni Yesu mwenyewe, kwa sababu Yesu Kristo ndiyo siri ya Mungu. Mungu abariki. Kwa hiyo nitasoma huko mbele ya mwendo, ngoja tumalizie hapo kwamba Yesu Kristo ndiyo siri ya Mungu.
Ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, bali wao hawakujaliwa.
Ndiyo, bali wao hawakujaliwa.
Kwa maana yeyote mwenye kitu atapewa, naye atazidishiwa tele.
Aliye na chochote atapewa kinginecho na atazidishiwa tele.
Lakini yeyote asiye na kitu, hata kila alichonacho atanyang'anywa.
Yeyote asiye na chochote,
Kwa sababu hii nasema nao kwa mifano.
Yesu akasema kwa sababu hiyo ndio maana huwa nasema nao kwa mifano. Nasema nao. Sasa ya Kiswahili imesema kwa mifano, soma ya Kiingereza inasema kwa mafumbo. Kwa sababu hii sasa, sababu anahitaji hapo mbele. Kwa sababu hii huwa nasema nao kwa mafumbo.
Kwa kuwa wakitazama waoni, na wakisikia wasikii, wala kuelewa.
Wakitazama hawaoni na wakisikia wasikii vizuri, ndiyo, wala kumwelewa.
Na neno la nabii Isaya linatimia kwao likisema, kusikia mtasikia, wala hamtaelewa.
Na neno la Nabii Isaya linatimia kwao, linasemaje? Sasa wewe msikilizaji wetu anauliza, mbona mimi nimeelewa hao hawaelewi? Wewe una neema, una majaliwa ya kuzijua siri za Mungu na usicheze. Maadamu umeshajua, piga hatua, mkaribishe Mungu ndani yako.
Amen.
Uenda na hiyo neema nayo ikaondoka. Mungu abariki, kwa sababu ameshakwambia huko kwamba hata kidogo ulichonacho unaweza ukanyang'anywa.
Amen. Amen.
Endelea.
Kusikia mtasikia wala hamtaelewa, kutazama mtatazama wala hamtaona.
Kusikia mtasikia wala mtaelewa. Ndiyo. Kwa nini?
Maana mioyo ya watu wao imekuwa mizito, na kwa masikio yao wasikii vyema, na macho yao wameyafumba, wasije wakaona kwa macho yao, wakasikia kwa masikio yao, wakaelewa kwa mioyo yao, wakaongoka, nikawaponya.
Ndiyo. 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 Aha. Tuenda kwenye kuruhusu simu, nimalizie hapo. Mnamsikia Yesu anasema wasije wakaelewa wakaongoka. Alafu akiongoka atawaponya, wakati yeye amekusudia waende jehanamu. Kwa hiyo ili wasiongoke anaweka kizuizi cha kidini hapo, linakaa dhehebu mbele yake, yani haoni maandiko, hata ungefanyaje. Kila akiangalia anaona dhehebu lake, kila akiangalia anamuona askofu wake, kila akiangalia anaona marafiki zake, haoni neno.
Yes.
Anaona pesa, anaona umaarufu, anaona kazi yake, ajira yake ya uchungaji, kibarua chake ndicho anachokiona. Haoni neno kwamba neno ni Mungu, haoni. Na sio bahati mbaya, ni Mungu mwenyewe katengeneza huo mtego. Kwa hiyo hata hatupasi kuwalaumu, kwa sababu hakuna namna yoyote ya kumfanya samaki aishi nchi kavu. Jina la Bwana lipewe sifa. Kama wewe tu ambavyo huwezi kuishi majini, yaani wewe ukienda majini tutasema unaogelea, ila samaki kule majini huwa haogelei. Samaki kule majini ndio maisha yake. Ukitaka kujua ndio maisha yake, mtoe majini mweke nchi kavu masaa 4. Jina la Bwana lipewe sifa. Utakuwa umemuua. Kama ambavyo na wewe tukikuweka majini kule pamoja na ubingwa wako wa kuogelea, tukakwambia kama saa 24 tutakukosa. Kwa hiyo hakuna namna yoyote wa walio wa Mungu kwenda kwa Ibilisi, na hakuna namna yoyote wa walio wa Ibilisi kwenda kwa Mungu. Naona muda wangu umeniishia, turuhusu sasa simu, sivyo Lui?
Sawa.
Ndiyo, turuhusu simu sasa kidogo, watuulize mawili matatu,
Ndio.